Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi inayokwenda kwa jina Alimtoa Bikira Mwanae Bila Kutegemea, na kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic, na hii ni mwendelezo wa sehemu ya 4. Baada ya kukutana macho kwa macho na mwanae huku akiwa amemshika mabegani, mwanae alijikuta na hisia kali. Ndipo Mr. Onesmo akanyanyuka na kutoka ndani. Mwanae akatulia. Baada ya wiki kama mbili, Mr. Onesmo akapokea barua ya kuachishwa kazi, ikiwa anatakiwa kurudisha nyumba ya kampuni na gari na kila kitu. Hapo ndipo alipozidi kuchanganyikiwa. Ndipo akaamua kwenda kwa mtaalamu, yani mganga wa kienyeji. Na baada ya kufika akapewa sharti la kufanya mapenzi na msichana ambaye ni bikira. Hapo ndipo mali zake zitaweza kurudi na utajiri wake utarudi mara mbili ya hapo. Aliwaza na kuwazua ni wapi atapata mwanamke mwenye bikira. Siku moja akiwa nyumbani kwake amekaa, akamwona mwanawe ameenda chooni kuoga, na baada ya muda akasikia kelele, "Baba, nisaidie!" Ndipo akatoka mbio kuelekea chooni, na aliposukuma mlango alimkuta Happy akiwa uchi wa mnyama amedondoka chini akiwa amejipaka sabuni. Yani ilionekana alikuwa amedondoka kwa kuteleza. Basi alimnyanyua mwanae, lakini mwanae alionekana akilia kwa maumivu makali, lakini huku macho yake yote yakimtoka baada ya kuona pachupachu ya binti yake ikiwa imetuna mno. Ndipo alipoanza kumwagia maji kwa kumtoa sabuni baada ya kumkalisha chini. Na alipomaliza kumsafisha mwanae, alimtoa. Binti yake alionekana akilia sana, akamvalisha kanga na kumpeleka chumbani kwake. Lakini ghafla ikaja akili iliyosema, bado siku 4 nifilisiwe, na ili niweze kurudi kwenye hali yangu inabidi nimtoe msichana bikira, lakini huyo ni binti yangu na ni bikira. Hapo ndipo alipozidi kuvurugwa na kupagawa. Na hapo ndipo alipozidi kuvurugwa, alijisemea kimoyomoyo, wallahi mwanangu ameumbika, lakini licha ya hivyo mwanangu ni bikira. Kwa nini nisimtoe bikira mwanangu ili nikapata mali zangu na kila kitu? Mungu anisamee kwa sababu hajitambui na amechoka na usingizi umeanza kumpitia. Kwa nini simtoe yeye ili tuendelee kuishi vizuri? Basi akajikuta anaanza kumpapasa binti yake taratibu, tena kwa hisia kali, mpaka akafikia hatua ya kuanza kumnyonya shingo, tena kwa taratibu, mpaka kwenye chuchu zilizosimama misri ya kichuguu. Na hapo ndipo akashtuka, mkono wake ukiwa kwenye kisima cha mwanawe. Na ndipo binti yake akashtuka kutokana na hisia kali zilizokuja mwilini mwake. "Baba, unafanya nini hapa? Na kwa nini nipo uchi?" Akaanza kulia sana Happy. Ndipo Mr. Onesmo akaanza kumweleza ukweli wote mpaka ilipofikia hatua ya kumbeba na kumweka chumbani kwake.
Lakini na kumweleza kwa nini amefikia kwenye hali ile ambayo alikuwa anataka kumfanya mwanae. Nimefilisiwa, kazi sina, ndiyo maana unaniona nimechanganyikiwa mwanangu. Nyumba natakiwa niirudishe, na bado siku 4, na kila kitu tutakipoteza mwanangu. Tutaanza kutangatanga mwanangu. Nimeambiwa endapo nikihitaji kurudi kwenye hali yangu na niwe na utajiri mara mbili hapa, inabidi nimtoe mwanamke bikra ili damu yake ndiyo ukombozi wangu. Nisamehe mwanangu, ingawa sijafanikiwa kufanya chochote kwako, ila nilikuwa nataka nifanye hivyo ili kurudisha hali yetu ya zamani. Kwa sasa sina kitu chochote kile, wala siwezi kufanya chochote kile. Onesmo alijikuta analia na kutoka nje, na ilipofika majira ya saa 4 usiku, akiwa amelala, alihisi kama mtu amefungua mlango wa chumbani kwake na kisha kusogelea pale kitandani kwake, huku taa ikiwa imezimwa. Je, ni nani aliyeenda chumbani kwa Mr. Onesmo kukiwa taa imezimwa? Usikose sehemu ya 5. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu.